Leo bwana, mzigo wetu unaanzia hapa katikona, tunamuona huyu dogo anaenda kwa jina la Ebube bwana. Huwezi amini kwamba siku ya leo hii alikuwa anamwashia moto huyu mshikaji hadi sio poa bwana. Akamwambia kuna deki zako kila siku unachelewa kuja kazini. Hebu sogea hapa, alimpa kofi. Aisee, huwezi amini kwamba Ebube kumbe alikuwa na ota zake bwana. Sasa ni kwamba yeye ni kachwala maskini maskini amelala zake huku mtaani bwana. Na wakati huo tunamuona huyu mshikaji akawa anamwamsha pale, alikula kofi. Ni kwa mshikaji akawa anashangaa wewe. Unampiga mjomba wako? Aisee, huwezi amini kwamba Ebube alikuwa na ota zake bwana. Akawa anamwambia mjomba, neema niamsha mimi nimelala zangu naota ndoto kwa mimi ni tajiri ni fogo. Alafu unaona kuja unaniamsha amsha kwenye ndoto zangu, mambo gani haya? Mshika akaniambia kuna deki ndio unanipiga kibao. Wewe tajiri kivipi wewe? Mpuzi nini kuna deki zako wewe? Akasema anko bwana, acha kuniamsha bwana, mimi ninavyokuwa na lala zangu bwana. Mshika akasema hata hivyo kumekucha, amka uende wapi? Uende zako shuleni bwana. Sasa ni kwamba Ebube akawa anaamshwa hapa aweze kwenda wapi? Aweze kwenda shuleni bwana. Lakini ndio hivyo, ni kwamba Ebube alikuwa mind kinoma noma baada ya kuweza kuamshwa na nani? Kuweza kuamshwa na huyu mjomba wake bwana. Sasa ni kwamba yeye alikuwa anataka aendelee kufanya, aendelee kuota zake ndoto. Basi bwana, uweze amini, baada ya muda tumuona mshikaji hapa akawa anaendelea kupata zake msosi. Huyu mshikaji anaenda kwa jina la France, lakini uweze amini kwamba mshikaji baada ya kusikia kuwa kuna mtu anakuja akawa amechukua chakula moja kwa moja akawa ameenda kukificha bwana. Sasa unaambia mshikaji ni mchoyo kinoma noma, ni mchoyo hadi sio poa. Na wakati moja kwa moja kana kuja nani? Akana kuja Ebube. Ebube alikuwa ametoka zake shuleni bwana. Kana anamwambia mjomba, vipi? Umeshindaje siku ya leo hii? Mjomba kana anamwambia mimi nimeshinda salama, nimeshinda salama. Mbona naona kama unatafuna tafuna hivi mjomba, unatafuna nini? Akamwambia mimi sitafuni kitu bwana, ni vile tu mdomo wangu hauko sawa siku ya leo, ndio maana unakuta nimeuziba hapa. Sasa ni kwa mshikaji alikuwa hataki kabisa Ebube aweze kujua kuwa yeye anatafuna kitu mdomoni. Basi moja kwa moja kama amemsukuma Ebube akamwambia nenda zako huko, lakini Ebube akamwambia bwana anko, hebu niambie unakula nini wewe? Mbona unapata zako msosi lakini mimi nimeenda kule jikoni nimekuta msosi hamna. Akamwambia mpuzi, kuna deki zako wewe. Yaani mimi nikupikie msosi ni kitu chenye hakiwezekani hata kidogo bwana. Nenda zako mwenyewe ukapike msosi. Lakini Ebube akana shangaa kinoma noma, ni kwamba amefika zake amekuta msosi hamna bwana. Alafu ndio hivyo, ni kwamba Dingi anamwambia aenda kufanya, aenda akapike msosi bwana. Sijui huo msosi Ebube atautolea wapi ili aweze kufanya, aweze kupika bwana. Na hii imekuwa ni kawaida ya huyu mjomba wake bwana, kwamba yeye waga ananunua zake chakula huko anakula, Ebube anamwacha anashinda na njaa. Na hichi kitendo ni kwamba Ebube kilikuwa kinamuuma kinoma noma, alikuwa analia hadi sio poa bwana. Mshika akamwambia nini unalia? Unalia nini? Kubonde na hichi kisaa. Ndakupasua kuna deki zako, hebu toka zako hapa, acha kunipigia kelele. Basi bwana, uweze amini hii hali ilikuwa imemchosha hadi sio poa bwana. Ni kwamba anatoka zake shuleni anarudi hapa nyumbani la chakula hamna bwana. Sasa uweze amini kwamba Ebube alikuwa analia. Analia kinoma noma bwana. Maana ndio hivyo, ni kwamba mjomba wake anamtesa. Anamtesa hadi sio poa bwana. Na Ebube alichokifanya basi moja kwa moja ilibidi afanyeje? Aweze kuinuka zake, aweze kwenda ndani akachukue unga pamoja na maji bwana. At least aweze kufanya nini? Aweze kukoroga uji bwana. Maana ndio hivyo, ni kwamba mjomba wake amemnyima msosi hapo alipo bwana. Na kama unavyojua njaa inavyouma ukitoka shuleni, yani njaa inauma hadi sio poa bwana. Basi Ebube akaendelea zake pale kupiga zake msosi. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona nani? Tunamuona mjomba bwana. Kama kawaida yake ni kwamba na siku ya leo tena alikuwa amenunua zake msosi, akaangalia hapa nifiche sehemu gani? Hii sitaki msosi huu mtoto auone. Nifiche wapi? Au nifiche kwenye draw? Nifiche tu kwenye draw huku dadeki, huu mtoto hawezi akauona huu msosi. Hakuna kula siku ya leo hii bwana. Kwa hiyo mshikaji akawa ameficha pale msosi akawa ameondoka zake. Na uweze amini baada ya muda ni kwamba mshikaji aliweza kurudi ili aje apate zake msosi bwana. Si akawa amefunua zake pale msosi asili. Ile kuangalia anakuta msosi hamna. Akawa anashangaa, mbona msosi niliweka huu msosi uko wapi? Akatoka amepita na msosi wangu nini? Mbona sielewelewi? Au huku huku chini? Akawa anaangalia tena kule chini bwana sasa, lakini uweze amini kwamba Ebube aliweza kupita na ule msosi bwana sasa. Maana ndio ni kwamba mjomba amezoea tabia yake ya uchoyo uchoyo. Kwa hiyo Ebube leo hii aliona mnyoshe, akasema kudadiki aka nikatoto, aka katoto kamebeba msosi wangu, ngoja nikatafute. Uweze amini kwamba mshikaji kama ametoka huko nje, Ebube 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 kama ametulia zake kwa anapiga zake msosi bwana sasa. Mshikaji akamuona, akamwambia Ebube, Ebube, msosi wangu jamani, msosi wangu wa gharama Ebube. Hivyo mtoto we mtoto una shida gani wewe? Lakini Ebube yuko busy anakula msosi akakakunja pale. Akasema kudadeki wewe. Nani alikwambia uchukue chakula changu kule jikoni ule? Sijui unapua za nguruwe mtoto, kudadeki umeweza kujua chakula nipoweka. Akasema wewe una tabia mbaya sana wewe. Umenunua zako chakula unakificha. Mimi nifanyeje? Mimi jana nimelala na njaa. Leo hii nishinde na njaa na chakula nakiona. Nimechukua hii chakula makusudi niweze kukunyosha kudadeki zako. Na chakula hichi nakipiga chote na uambulie hata kidogo kudadeki wewe. Angu gani unakuwa mchoyo mchoyo wewe? Tazani sio ndugu wa mamangu wewe. Unakuwa mchoyo mchoyo. Hebu niache mimi. Kwa sababu kudadeki unanijibu mimi hivyo? Sasa ndio nakujibu bwana. Sasa yangu gani unakuwa ni mchoyo? Kwa sasa leo hii msosi lazima utoe. Kwa sasa sitoi msosi bwana. Sasa uweze amini kwamba Ebube alitoka ndugu kinoma noma bwana, kutaka kuweza kufanya kuweza kutoa msosi bwana, na alimwahidi anko yake kuwa leo hii lazima huu msosi aupige yote, hakuna kumpatia hata kidogo bwana. Basi bwana, uweze amini tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona Ebube kama amerudi zake kutoka shuleni, na hapa Ebube alikuwa anamwambia mjomba wake kuwa yeye anaona aweze kufanya aweze kuacha shule bwana. Kwa sababu gani? Kila anapotoka shuleni anakuta msosi hamna bwana. Yeye hata kule shuleni anakosoma anashindwa kuzingatia masomo bwana, kwa kuwa hali msosi. Ni bora afanye.
Aweze kufanya biashara bwana, ili mradi aweze kukidhi mahitaji hapa nyumbani. Maana ndio hivyo, ni kwamba mjomba wake yeye kazi yake tu ni kukaa tu hapa ndani na kupiga zake misere. Kwa hapa Ebube alichoamua ni kwamba afanye aweze kuacha zake shule. Mjomba akamwambia kudadeki zako unataka kufanya je, unataka kuacha shule? Akamwambia ndio, mimi naacha shule bwana mjomba. Mambo gani haya? Kila siku msosi unaninyima, kila siku msosi unaninyima. Ase hiyo tabia yako mimi nimeichoka hadi sio poa bwana se. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona Ebube akawa ameanza biashara bwana ya kwanza kuuza maji bwana, maana aliona akiendelea kubaki kusoma soma kung'ania kusoma, mwisho wa siku ni kwamba atakuja afe nini? Atakuja afe njaa bwana. Sasa uweze amini kwamba Ebube alikuwa anafanya biashara mbalimbali, alikuwa anauza zake hapa samaki na alikuwa anapata wateja kinoma noma bwana. Ni kwamba wateja alikuwa anamkubali kutokana na uchangamfu wake, upigaji wake kazi, ni kwamba alikuwa anapiga kazi hadi sio poa bwana. Kwa alikuwa anauza hadi sio poa bwana. Na uweze amini baada ya muda ni kwamba Ebube alikuwa anarudi zake nyumbani bwana, na alikuwa anarudi na kibunda cha kutosha, yani akaanza da kudadeki, kumbe biashara inalipa sana. Mimi nang'ang'ania kule shuleni, kumbe biashara inalipa hivi, napata pesa za kutosha hivi. Hey, nikipiga kazi hii mwezi mzima lazima nijenge nyumba yangu bwana. Na baada hapo uweze amini kwamba Ebube akawa amechukua maamuzi ya kwenda kuficha kile kiasi cha fedha. Sasa siji nifiche humu kudadeki, maana mjomba ule ni tapeli, ni mwizi mwizi ule, asije akabeba kiasi changu cha fedha. Basi moja kwa moja kwamba Ebube kama ametunza zake pale kiasi cha fedha, akawa anapiga hesabu hapa, sasa nifanyeje hapa? Niende nikaoge nini? Niende nikaoge, maana mwili unatoa harufu hadi sio poa bwana. Maana kuzunguka sio mchezo yani, kwamba mwili unatoa harufu. Hebu kwanza nikaoge zangu hapa, na mwisho wa siku niende nikanunue msosi niweze kufanya niweze kula bwana. Ebube kama amechukua zake nguo pale na kama ameenda zake kuoga pale ili aende akapate zake msosi. Na uweze amini baada ya muda tunamuona mshikaji kama ameweza kuingia bwana humu ndani kwenye chumba cha Ebube. Akawa anashangaa huyu dogo huyu pesa ameweka wapi bwana. Sasa uweze amini kwamba mshikaji alivyojua kuwa Ebube anafanya biashara, basi moja kwa moja alijua Ebube ana pesa bwana. Na uweze amini kwamba alienda moja kwa moja kwenye Ebube amefanya amezificha zile pesa na mshikaji akawa ameweza kuzichukua bwana. Naambia mshikaji yenyewe alina kazi, kazi yake tu ni kuzunguka zunguka. Leo hii mtoto ameenda kufanya kazi, likaa limechukua pesa za mtoto ili liende likatumie kwenye matumizi yake bwana. Likasema ah, mtoto kudadeki zake huyu ana pesa nyingi kiasi hichi, kudadeki hizi pesa anazichimbia bwana. Na uweze amini kwamba mshikaji akawa ameweza kuondoka. Wakati moja kwa moja ni kwamba Ebube akawa ameweza kurudi zake bwana, lakini anashangaa alivyomwacha humu ndani na anavyorudi na anavyomkuta ni tofauti bwana. Akasema hapana, kitu hakiwezekani. Huyu mjomba tayari ameshachukua pesa zangu, amechukua pesa zangu mjomba, kudadeki zake. Kuangalia kweli anakuta pesa hamna bwana. Ni kwamba mjomba amechukua kila kitu yani, hajaacha hata 100. Sasa unaambia Ebube alikasirika kinoma noma, akasema huyu mjomba ananitania au kudadeki zake, alitoka nduki hadi sio poa bwana. Na uweze amini baada ya muda ni kwamba Ebube aliamua kufanya maamuzi magumu kinoma noma, akaenda kununua panga. Akasema leo hii mjomba ama zangu ama zake lazima alete hela hapa. Sasa uweze amini kwamba mshikaji akawa anarudi zake bwana, sijui kwa Ebube leo hii mfingia hadi sio poa bwana. Ebube akamwambia lete pesa, lete pesa. Akamwambia Ebube, unataka uniue, unataka uniue mjomba wako si ndio? Akasema nimekwambia nataka pesa zangu kudadeki zako wewe, naomba pesa zangu. Akamwambia nini Ebube, hebu tulia bwana, tuweze kuongea bwana, mbona unakuwa ni mkali hivi? Ase unaambia alimtoa nduki hadi sio poa bwana. Ebube akamwambia leo utaleta hela yangu kudadeki zako wewe ase. Na baada ya muda uweze amini kwamba mshikaji aliweza kununua zake bia, kama ametulia zake hapa, kana anapata zake bia hapa ase. Uweze amini ile hela Ebube akana itumia mdogo mdogo bwana. Ase ni kwa mtoto amepambana yeye, mwisho wa siku analia yeye kivulini bwana, yani anaendelea kutumia pesa nani ya Ebube. Wakati mmoja kwa moja tunamuona Ebube kama ametoka zake hapa nje bwana. Ase uweze amini kwamba Ebube alinunua zake mpunga kama amepika kule, cha ajabu ni kwamba mjomba wake amekula msosi yote, amemwachia Ebube tu wali tudogo. Ebube akana shangaa, mjomba mambo gani haya? Akamwambia shida iko wapi? Nimekuachia mpunga huo. Akasema ah, mjomba chakula chote chenye nimepika kile ndio unaniachia hichi? Akasema ndio bwana, wewe ni mtoto mdogo inabidi uweze kula chakula kidogo. Ni chakula kidogo kivipi? Unajua chakula nimenunua mwenyewe kwa gharama yangu, kwa pesa yangu mwenyewe. Nimepambana nimenunua chakula, lakini cha ajabu wewe umekuja tena umekula chakula changu. Kumbuka je siku ya jana umechukua pesa yangu wewe. Sasa hilo linahusiana na nini? Mimi ni mjomba wako, hata kama ni mjomba wangu sio vizuri unavyofanya. Sasa mambo gani? Usingepakua chakula kidogo uweze kula. Akasema nini chakula kidogo kivipi wakati chakula mimi nakiona ndani? Siwezi mimi nikakiacha chakula wakati chakula nakiona. Kwa ukaona ule chakula chote usinibakizie mimi niliweza kununua hichi chakula, si ndio? Hivi wewe shida yako ni nini mjomba? Si uende na ukapambane kama wanaume wengine wanavyopambana huko wanapata pesa zao. Wewe unavizia tu pesa zangu mimi nikienda kupambana huko na wewe ndio unachukua pesa zangu, si ndio? Leo mimi nataka pesa. Nataka pesa yangu niende kanunue msosi, usiniletee utani wako hapa. Nataka pesa kabla sijakubadilikia hapa sasa hivi. Mzee akasema kwa unanivimbia nini? Mbona unanitisha? Unanitisha au kai hapa jero nenda kanunue mandazi huko. Jero utafanya kazi gani? Yes, lakini mwisho wa siku kwamba Ebube aliweza kufanya, aliweza kuchukua ile pesa. Maana ndio hivyo ni kwamba alikuwa hana namna atafanya nini bwana. Say noma sana. Basi bwana uweze mimi tunaona siku nyingine tena hapa tunaona kuna mwanamama hapa kama amekuja kwenye hii nyumba bwana. Na wakati mmoja kwa moja tunamuona Florence akawa ameweza kufanyaje? Akawa ameweza kutoka zake hapa sasa. Uweze amini kwamba mwanamama anasema hii ndio nyumba ya Florence. Mzee akasema ndio mimi hapa ndio Florence, vipi kuna shida gani? Akasema hapa nimeagizwa na Mr. Andrew nije nikuletee ujumbe wako bwana. Mshikaji anashangaa, Mr. Andrew ndio namjua ni blaza zangu, kuna shida gani? Akamwambia ndio blaza yako ameondoka ameenda Marekani bwana, kwa amesema uende kule mjini uende ukafanye uende ukasimamie zile mali zake zote za kule mjini. Akasema.
Akasema una uhakika? Akasema ndio, amesema nakutafuta kwenye simu lakini ndio hivyo upatikani. Kwa hiyo ameniagiza mimi nije nifanye, nije nikupatie ujumbe huu bwana, kuwa uweze kwenda wapi, uweze kwenda mjini ili uende ukasimamie zile mali zake bwana. Kwamba yeye ameondoka ameenda zake wapi? Ameenda zake Marekani bwana. Na address ya hiyo nyumba ni hii hapa. Kwa ukifika pale basi moja kwa moja utafanyaje? Utaweza kuingia ndani na kila kitu utakikuta pale bwana, na maelezo yote atakupatia mlinzi. Aisee, uweze amini kwamba mshikaji alifurahi kinoma noma. Akasema ni brother, ina maana leo ndiye amenikumbuka kweli mimi mdogo wake. Hey, I say, ina maana mimi ndo naenda kumiliki zile mali za blaza. Ni kitu cha kiwezekani bwana. Sasa uweze amini kwamba mshikaji alishangaa kinoma noma, ni kwamba siku ya leo amekutana na Neema hadi sio poa bwana, ni kwamba ameambiwa aende akafanye, aende akasimamie mali za kakake bwana. Kwa kakake yuko zake wapi? Yuko zake Marekani. Uweze amini kwamba mshikaji alichokifanya basi moja kwa moja ni kwamba aliweza kubeba begi na akamfanyaje, kama amejiandaa kwenda zake wapi? Kwenda zake huko mjini bwana. Akawa anataka atoke bila hata kumwambia Ebube. Wakati huo moja kwa moja ni kwamba Ebube akawa ameweza kutimba hapa. Akasema anko, unaenda wapi bwana? Mbona naona mbeba mabegi? Mshikaji akamwambia nenda zangu huko mjini bwana, kwamba nimepata kazi ya ulinzi. Hebu akanashangaa, kazi ya ulinzi? Kazi ya ulinzi toka lini wewe mjomba ni mlinzi? Akasema ndio bwana, unaona fly kwa mimi ninavyokaa hapa napiga piga miau bwana, nimepata kazi ya ulinzi huko mjini bwana. Kwamba mambo akiwa vizuri ndakuita na wewe uje wapi? Uje kule mjini bwana, ili kila kitu kiweze kukaa sawa bwana. Ila kwa saizi naomba uniache niweze kufanya, niweze kutangulia mwenyewe ili niende nikaandae mazingira bwana. Wewe endelea kukaa hapa na kuangalia mazingira ya hii nyumba bwana. Sina baada hapo moja kwa moja kwamba mshikaji akawa anafanya akawa anaweza kuondoka zake bwana, lakini ndio ni kwamba alimwambia Ebube kuwa yeye anaenda kuangalia mazingira kule, akikuta mazingira yako fresh basi moja kwa moja atamwita Ebube aweze kufanya, aweze kukaa naye kule mjini bwana. Kwamba Ebube kana anashangaa mjomba wake ametoka lini amekuwa mlinzi huyu bwana. Sijui kuwa mjomba wake amepata neema hapo alipo, ni kwamba ameachiwa mali na kakake aende akafanye, aende akazitunze bwana. Si ni kwamba Ebube alichukia kinoma noma bwana, maana hakupenda yani mjomba wake kuweza kuondoka kumwacha peke yake bwana. Sina hawezi amini kwamba mjomba moja kwa moja aliweza kutimba wapi? Aliweza kutimba mjini kama bidada alivyomuelekeza kuwa atamkuta mlinzi bwana ambaye alikuwa anafanya, alikuwa anasimamia hii nyumba. Na mwisho wa siku kweli ni kwamba alimkuta huyu mlinzi. Huyu mlinzi anaenda kwa jina la Ogu bwana. Siwezi amini kwamba mshikaji alikuwa anashangaa kinoma noma. Ina maana kaka ndiye alikuwa na maisha mazuri kiasi hichi, alikuwa na pesa kiasi hichi. Aisee, ni kwamba mshikaji hakuweza kuamini bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba mlinzi akawa anamwambia kuwa mimi ni mlinzi wa kakako na mimi ndio nilikuwa naangalia hizi mali bwana, wakati kakako ameenda wapi? Ameenda Marekani bwana. Na yeye kakako alikuwa amedai kuwa wewe utakuja hapa na wewe ndio utakuwa unaangalia hizi mali zake mpaka yeye atapokuwa amerudi bwana. Mshikaji akasema usio na wasiwasi bwana, hebu nenda kanitafutie chochote niweze kufanya, niweze kunywa bwana. Akasema unatumia nini kiongozi? Akasema wewe nenda kalete chochote bwana. Basi moja kwa moja kwa mlinzi alienda kumchukulia mshikaji kinywaji ili mshikaji aweze fanyaje, aweze kupata kinywaji bwana. Siwezi amini kwa mshikaji hapo alipo amini kwa yeye leo hii atakuwa anakaa kwenye hili jumba bwana. Basi bwana, baada ya wiki 2 uweze amini kwamba Ebube naye alifunga safari kuja zake wapi? Kuja zake huku mjini bwana, maana aliona mjomba wake yuko kimya bwana, hata mwambie aje mjini. Basi moja kwa moja ni kwamba Ebube aliweza kupeleleza na aliweza kugundua mjomba wake ni sehemu gani anapoishi bwana. Moja kwa moja ni kwamba Ebube aliweza kutimba wapi? Aliweza kutimba kwa mshikaji. Mshikaji kana shangaa, wewe nani aliyekuonesha hapa nyumbani? Akamwambia ah, kumbe ndio tabia yako si ndio? Kwa ukanidanganya mimi ukaniambia sijui tunakuja kufanya kazi ya ulinzi. Kumbe mjomba una pesa kiasi hichi. Kumbe una pesa kiasi hichi. Akasema Ebube, hebu tulia bwana, njoo tuongee. Wewe nani aliyekuleta hapa? Akasema mjomba, hebu twende kwanza ndani tukaongee. Twende ndani tukaongee bwana, maana mimi hapa nipo na hasira na wewe bwana. Na uweze amini kwamba baada ya muda ni kwamba mshikaji ilibidi akae na Ebube bwana, aweze kumuelekeza kila kitu kwa yeye hizi mali ni za nani? Ni za kaka yake bwana. Kwa moja kwa moja amekuja kuziangalia hizi mali za kaka yake, na Ebube alikuwa amekasirika kinoma noma, maana ndio ni kwamba mshikaji alikuwa ameondoka zake peke yake bwana. Na wakati moja kwa moja tunaona kuna mfanyakazi hapa akawa ameweza kufanya, akawa ameweza kutimba. Huyu mfanyakazi anaenda kwa jina la Neema bwana. Akamwambia boss, chakula tayari. Akamwambia basi hamna shida, nakuja kupata chakula. Wakati bidhaa anaondoka, uweze amini kwamba Ebube alimkimbilia kinoma noma, akasema wewe dada wewe, hebu simama hapa, njoo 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 mara moja. Njoo mara moja huku kudadeki wewe. Huyu mjomba niambie vizuri. Wewe mjomba, tabia gani hiyo yenye umeianza? Akasema tabia gani? Akasema geuka geuka. Nini hichi? Hichi ni nini? Huyu mwanamke kweli unamwajiri kweli mfanyakazi? Mwanamke ana makalio makubwa hivi. Mimi najua kabisa wewe mjomba tabia yako, nataka uendelee kumjunja huyu mfanyakazi wewe. Hapo hakuna cha mfanyakazi wala cha nini. Huyu atakuwa ni mpenzi wako huyu, kudadeki zako wewe. Lakini mshikaji akasema hapana bwana, huyu sio mpenzi wangu. Mpenzi wangu muda si mrefu anakuja hapa bwana. Unajua saizi nimepata mpenzi huku mjini. Akasema nini? Akasema ndio nimepata mpenzi huku mjini bwana. Nimepata mwanamke fulani hivi soft soft, mimi mwanamke mzuri mzuri bwana. Si unajua saizi mwenyewe nimekuwa bonge la handsome boy, kwa wanawake wazuri wazuri saizi mimi ndo nao wamiliki. Sasa ni kwamba Ebube akana shangaa sasa, kweli mjomba amebadilika yani. Yaani wiki 2 tu zimeisha hizi, mjomba amebadilika kiasi hicho. Wewe subiri tu mpenzi wangu atakuja hapo utamuona. Akasema basi hamna shida mjomba, mimi nasubiri nimuone huyu mpenzi wako bwana. Na baada hapo moja kwa moja kwa mshikaji akamwambia Ebube aweze kufanya, aweze kuinuka zake akamuoneshe chumba chake cha kupumzika bwana. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona Ebube. Ebube akanashangaa. Yaani Mjomba kudariki zake amekuja huku anakula maisha vizuri, ana enjoy, ana enjoy. Mimi ameniacha kule kijijini. Mjomba mbona ana roho mbaya au kabisa huyu? Utazani mimi sio mtoto wa dadake kweli? Hivyo mjomba atakuwa kweli ni mdogo wa mamangu kweli huyu? Yaani mimi ananiacha kule nasota, nateseka, yeye anakula maisha huku. Ananichukulia mimi njunje njunje, ananichukulia mimi wakuja, si ndio? Sasa kwa taarifa yake ni kwamba kwenye nyumba mimi sibanduki. Sibanduki kudadeki, maisha ndio haya mimi nimeyapatia. Sinaweza mimi baada ya siku kadhaa kuweza kupita, tunamuona nani? Tunamuona ubidada. Ubidada anaenda kwa jina la Naombi bwana. Naweza amini kwamba bidada alifika hapa kama amegonga nini? Akawa amegonga zake mlango. Wakati moja kwa moja kama amekuja nani? Amekuja Ebube. Basi moja kwa moja ngombe Ebube akana shangaa, we nani tena unakuja na mabegi kwenye nyumba za watu? Vipi? Kuna shida gani? We nani? Bidada anashangaa. Akamcheka kwanza, we kama nani unaniuliza mimi hivyo? Hebu naomba nipishe nipite. Akasema huo ndio upuzi wenye siutaki mimi. Mimi sipendi mtu mwenye dharau. Kama una dharau mimi ndio mwenye dharau kukuzidi wewe kudadeki zako. Nimekuuliza wewe nani, jitambulishe wewe ni nani bwana eh? Maana hiyo sura kwangu ni ngeni. Akasema wewe hebu muite bosi wako. Muite bosi wako kudadeki zako. Sasa nimuite bosi wangu? Yaani wewe kudadeki zako wewe. Hivi unajua hii nyumba ni ya nani? Hii nyumba ni ya kwangu mimi. Usinione tu nimevaa mimi mavazi ya kipishi kipishi hapa. Hii nyumba ni ya kwangu mimi. Kwa hiyo inabidi uweze kuongea na mimi kwanza bwana kabla hujaweza kuonana na mjomba wangu. Nimekuuliza wewe ni nani kudadeki zako? Jitambulishe hapa. Kama hujitambulishi utashinda hapa pa nje kudadeki zako wewe. Na uweze amini baada ya muda ni kwamba mshikaji ilibidi afanyeje? Aje amruhusu bidada aweze kuingia zake ndani, maana ndio ni kwamba Ebube alikuwa amemkazia bidada kinoma noma, asiweze kuingia ndani bwana. Na bidada alikuja kumlalamikia mshikaji, Ebube amemletea shida pale nje. Ebube akamwambia, mimi nilikuwa naambia angu ajitambulishe eh. Mimi simjui mtu, siwezi nikamuingiza ndani mtu mwenye simjui. Ndio maana nikawa nimemwambia ajitambulishe. Mpenzi wako sijui mke wako huyo ni jeuli kinoma noma bwana. Eti hataki kujitambulisha, anajifanya yeye jeuli jeuli. Sasa mimi ndio jeuli kuzidi yeye kudadeki zake. Kinaletea mimi mambo ya kipuzi puzi, ndamtembezea kichapo mimi. Tena nikwambia mjomba, hakikisha unamchagua mwanamke mwenye adabu. Akasema mtoto mpuzi ni wewe kudadeki zako. Wewe ndio unampangia mjomba wako mwanamke akuwa naye. Wewe kama nani? Akasema mimi mpuzi. Hey, sasa subiri nitakufundisha adabu. Mimi si mpuzi. Hamna shida. Anko unamsikiza anavyonijibu vibaya vibaya hivyo. Basi hamna shida, mimi nitamfundisha adabu. Ndamuonesha ndege, ndamuonesha mimi ni nani. Mimi si ndio mpuzi. Ndakufundisha adabu kudadeki zako wewe. Aseni kwamba bidada alikuwa ameyakanyaga kwa Ebube bwana bila yeye mwenyewe kujua yani. Aseni unaambia Ebube ni mkorofi kinoma noma bwana. Kana mjibu bidada hapa mbele ya nani? Mbele ya mshikaji. Mshikaji akamwambia Ebube, hebu tulia bwana. Mbona kwa una adabu hivyo? Huyu hapa ni nani? Huyu hapa ni mpenzi wangu mimi. Kwa hiyo inabidi uweze kumheshimu. Akasema ndio mimi nataka nimheshimu, lakini yeye aniheshimu mimi. Ananiteje mimi mpuzi, ananiteje mimi andunje. Kuna deki zake ananitukana mimi. Mimi nitamfundisha adabu. Unaambia Ebube ni njunje kinoma noma na hebu ondoka zako hapa, uchunge sana huo mdomo wako, si unaongea ongea tu vitu vya ajabu ajabu. Bidada akamwambia hebu njoo uchukue begi hili hapa, nenda kapeleke chumbani huko. Nani akakupelekea begi lako? Akasema hebu njoo uchukue begi huko. Sasa uweze amini kwa mshikaji akamwambia naye pia aenda kafanyeje? Akachukue begi bwana. Sasa na mambo ndio Ebube hayataki hata kidogo bwana. Mambo ya kunyanyasa nyanyaswa hayataki. Basi moja kwa moja ngombe Ebube akawa amechukua zake begi na mwisho wa siku akamfanyaje? Akawa ameweza kuondoka bwana. Sasa na hichi kitendo uweze amini kwa bidada kilikuwa kimemkera kinoma noma baada ya kumuona nani? Kumuona Ebube amekuja kwenye hii nyumba bwana. Mshikaji akawa anamuomba msamaha na akawa anamuelekeza kuwa huyu hapa ni mtoto wa dadangu, nitakuwa naishi naye kwenye hii nyumba bwana. Basi bwana uweze amini baada ya muda tunamuona mshikaji akawa amepumzika na bidada hapa, na uweze amini kwamba akawa anajiandaa aweze kufanya aweze kunjunjana hapa. Sasa aweze kupatiana mambo fulani hivi hadi sio poa bwana. Akawa ametimba Ebube bwana. Sasa uweze amini kwamba Ebube ni mkorofi kinoma noma. Mshikaji akawa anashangaa, wewe Ebube vipi? Akasema nimekuja kufanya usafi. Umekuja kufanya usafi kivipi bwana eh? Muda wa kupumzika huu usiku unakuja kufanya usafi. Akasema kwani usafi una muda wake wa kufanya? Akasema hapana bwana, hebu chukua vitu vyako ondoka. Akasema hapana bwana mjomba, nimekuja kufanya usafi. Angalia muda bwana, ni saa ngapi sasa hizi? Akasema hebu chukua vitu vyako bwana, nenda kafanyie usafi huko. Akasema mjomba, nimekwambia mimi nimekuja kufanya usafi, unataka niache nisifanye usafi au? Unataka nisifanye usafi? Uweze amini kwamba Ebube kama amekuja fanyeje kuwazingua hapa, ili mradi tu mshikaji pamoja na huyu bidada wasiweze kunjunjana bwana. Na hizi ndio figisu za Ebube alizozianza ili kuweza kumnyosha huyu bidada bwana. Maana ndio hivyo ni kwamba bidada anajeuli hadi sio poa bwana. Na uweze amini kwamba baada ya muda tunamuona Ebube akawa ametulia zake hapa, anapata zake biscuit hapa na kinywaji fulani hivi amazing kinoma noma, anaendelea kuenjoy. Wakati mmoja kwa moja tunamuona nani? Tunamuona bidada hapa. Sasa uweze amini kwamba bidada alikuwa ametoka na saa hizi ndio alikuwa anafanyaje? Anarudi zake hapa nyumbani bwana. Wakati mmoja kwa moja ni kwamba kana anagonga mlango, lakini mlango ulikuwa ufunguliwi bwana. Huku pande pili tunamuona Ebube amefungulia mziki paka mwisho bwana, anaendelea kuenjoy, anaendelea kupata zake biskuti huko, mradi tu bidada aweze kufanya nini? Aweze kushika adabu. Bidada kana anachungulia. Sasa mbona utazani kuna mtu bwana, lakini kwa nini afungui mlango huyu mtoto huyu? Wewe Ebube wewe, hebu fungua mlango wewe. Sasa huko Ebube ndiye anaendelea kupata mziki yani, sasa anaendelea kuenjoy hadi sio poa bwana. Na uweze amini kwamba bidada alishinda pale pale mpaka jioni bwana. Mshikaji anarudi zake, ilibidi afanyeje? Aweze kutumia funguo yake aweze kuingia ndani bwana. Sasa ili ameingia ndani, wanashangaa na mkuta Ebube amelala. Mshikaji anashangaa, Ebube, Ebube una shida gani wewe? Sasa uweze amini kwamba Ebube akawa anatetemeka pale. Sasa jamani, jamani naumwa, jamani mjomba naumwa, si na malaria mimi, sijui ni hali ya hewa, mimi sielewi elewi hapa nipo najisikia baridi. Unajisikia baridi kivipi? Au mai imeanza lini? Mbona asubuhi ulikuwa vizuri? Akasema mimi sijui mjomba. Kwa umetumia dawa hapo ulipo? Akasema sijatumia dawa yoyote jamani mjomba. Nifanyie tu mpango wa msosi tu hapa nilipo ndakuwa sawa.
Bidada akamwambia wewe yaka nikaongo. Kalikuwa kanacheza mziki hapa bwana, kamenishindisha mimi hapo nje. Sasa jamani, mke wako anaongea vitu vya ajabu tena, huyu jamani anaendelea kunipandisha homa mimi jamani. Yaani mimi naumwa, anasema mimi ni mwongo kweli mjomba. Kweli mjomba, huyu mke wako ana roho nzuri kweli, anataka mimi nife. Akasema hapana bwana, hajamaanisha hivyo. Inabidi niweze kufanya mpango, niweze kupeleka wapi? Niweze kupeleka hospitalini bwana. Sasa usije ukazidiwa hapa, mwisho wa siku uje unifie hapa. Akasema mjomba usijali. Wewe niandalie tu msosi hapo. Nikila tu msosi moja kwa moja ndakuwa niko sawa bwana. Sasa nikombe Ebube akanadai kuwa msosi ndio dawa yake bwana. Sasa bidada alikuwa amekasirika kinoma noma, kama mfanya kama ameweza kuondoka zake. Maana ndio nilikuwa akawa naona mshikaji anamjali Ebube kinoma noma bwana. Baada ya muda nilikuwa mshikaji naye kama ameweza kuondoka zake. Ebube akawa anasema jamani mambo gani ana. Baada ya mshikaji kuweza kuondoka, Ebube akaanza kudadeki nimekanyosha kada kanaletea mimi upuzi. Basi bwana tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona Ebube kama ametulia zake hapa, na wakati moja kwa moja kama amekuja nani? Amekuja huyu bidada bwana. Sasa uweze mimi kwamba huyu bidada kama amekuja na manguo yake ya ndani bwana, kama amemtupia Ebube pale. Ebube akana shangaa mambo gani? Manguo gani ananuka unanitupia mimi? Akamwambia hebu naenda kafue hizo nguo. Akasema nikafanyeje? Nikafue hizo nguo. Hivi unanizoea zoea nini? Akamtupia kule manguo yake. Akamwambia mimi manguo yako siwezi nikafua. Akasema hebu nenda kafue hizo nguo kudadeki zako. Wewe mpuzi nini? Wewe si mfanyakazi humu ndani. Nenda kafue hizo nguo kudadeki zako. Tena ukiendelea upuzi upuzi nitakutembezea kichapo wewe. Akasema unataka kunitembezea mimi kichapo? Basi hamna shida, ngoja nikakufulie nguo zako sijali. Wewe endelea kuenjoy maisha na kama utataka juice nitakupatia. Ngoja nikakufulie nguo zako. Uweze amini kwamba Ebube akamebeba zile nguo akawa ameweza kutoka nazo bwana. Sasa uweze amini kwamba alikuja kupanda wa pili. Alikuja na kiberiti bwana. Sasa ni kwamba bidada kama amejua moja kwa moja Ebube amekuja kumfulia nguo, lakini cha ajabu ni kwamba Ebube alikuja kuzitia moto zile nguo bwana zote za bidada za ndani bwana. Akasema ngoja nikafundisha adabu yake kanaitia kajuaji sana kanijua akili yangu vizuri. Uweze amini kwamba bidada asubuhi mapema alikuja wapi? Alikuja kwa mganga bwana, maana aliona yule mtoto anamsumbua hadi sio poa bwana. Kwa kama amekuja kwa mganga kuweza kufanya kuweza kuchukua dawa ili aweze kufanyaje? Ili aweze kumtawala mume wake bwana, na kila kitu cha kimwambia mume wake basi moja kwa moja ni kwamba mume wake awe tayari kuweza kufanya kuweza kumsikiliza. Na hapa mganga alimwambia hii dawa nakupatia hii dawa, hakikisha unajipaka usoni bwana, na ukishajipaka hii dawa mtu akukutana naye wa kwanza awe ni nani? Awe ni mume wako bwana. Na hii dawa yenye nakupatia hii hakikisha mtu yote afanyeje? Haioni hii dawa bwana. Sasa na uweza amini kwa bidada alivyorudi zake huku nyumbani, basi moja kwa moja kama ametoa ile dawa yake akamfuata yale maelezo ya mganga bwana, akajipaka pale kwenye paji lake la uso, na kama alivyoambiwa na nani na mganga bwana, mtu wa kwanza kukutana naye awe ni nani? Awe ni mume wake bwana. Bidada kama ameiweka ile dawa yake kwenye nini? Kwenye mkoba wake mle bwana. Sasa akana kuja zake huku kana muita baby, jamani mpenzi, uweze amini kama ametoka Ebube. Akasema mpenzi wa nini kudadeki zako, umetoka wapi? Umetoka wapi leo hii? Hakuna kukutana na mjomba wangu leo. Paka uniambie umetoka wapi? Bidada akasema hebu nipishe Ebube. Nipishe sasa. Ebube akamkanyaga pale, bidada kama amedondosha mkoba. Ile kudondosha uweze amini dawa ikawa imedondoka. Ebube akasema uchawi, uchawi. Ina maana ni mchawi. Sasa uweze amini kwamba bidada akamfumba nani? Akamfumba Ebube mdomo bwana sasa. Lakini uweze amini kwamba mshikaji aliweza kujua kwa huyu bidada anataka afanyeje? Anataka mtawale bwana. Akamwambia hichi ni nini? Hichi ni nini? Si ilizi, huu si uchawi huu. Akasema jamani please mume wangu, huo ni ulinzi. Ulinzi? Ulinzi wa nini? Akasema ndio hapa ulinzi bwana, nimetoka nao nyumbani. Umetoka nao nyumbani? Unataka uniroge mimi mwisho wa siku miliki mali zangu, si ndio? Unajua na mimi nilikuwa nakupenda kinoma noma, nilikuwa naona mwanamke mwenye tabia nzuri, mwenye maadili, lakini cha ajabu kumbe unataka uniroge mimi, si ndio? Unataka uniroge ili unitawale, si ndio? Sasa kuanzia leo hii mimi na ndio basi, naomba mpate kuondoka zako. Naomba mpate kuondoka zako kudadeki zako. Ondoka kabisa kabla sijakufyeka fyeka hapa. Bila kusema please naomba mpate kunisamee jamani. Nikusamee kivipi? Unaniwekea mimi dawa hizi za kipuzi puzi kudadeki zako, toka zako bwana. Sasa uweze amini kwamba mshikaji alichokifanya ni kwamba alimpa kazi hiyo Ebube ya kuweza kumtoa nani, kumtoa bidada humu ndani bwana. Anamwambia bidada alitolewa ndugu kinoma noma, ondoka kudadeki zako wewe, sepa zako hapa. Nilikwambia mimi nitakutimua. Mimi toka mwanzo nilikuona mwanamke sio mwanamke mzuri kudadeki zako, ndio maana nikaa nakufuatilia mdogo mdogo. Na mwisho wa siku kweli nimekuja kugundua kwa mwanamke sio mwanamke mzuri. Lakini mwanamke akamwambia jamani, naomba mpate kunisamee. Nikusamee kivipi? Hebu ondoka zako kudadeki zako wewe. Ondoka kabla sijafungua mbo, nataka nikufungulie mbo hapa, si ndio? Sasa uweze amini kwa bidada leo hii mwisho wa siku anatimuliwa bwana kwa ajili ya tamaa zake za kuweza kufanya kuweza kumtawala mshikaji. Leo hii anajikuta anatolewa kwenye nini, kwenye hii nyumba bwana. Bila Ebube ni kwamba mshikaji leo hii alikuwa anaenda kutawala nani na huyu mwanamke, na mwisho wa siku bidada aweze kumiliki mali za nani, za huyu mshikaji bwana. Lakini ndio hivyo ni kwamba Ebube alifanya kila namna na aliweza kufanya, aliweza kugundua plani ya huyu bidada bwana. Na uweze amini kwamba baada ya muda ni kwamba Ebube alirudi zake ndani bwana, akamwambia mjomba, umeona tabia yako hiyo? Ungefanya upuuzi leo hii ulikuwa unaenda kupoteza mali za kakako leo. Sasa kudariki yule mpuzi, mimi sikujua kama ndiye ana roho mbaya kiasi kile. Kwa alikuwa anataka nitawale mimi na mwisho wa siku anifilisa. Akasema ndio huo ujinga wako bwana. Mimi yule mwanamke nilimuona kutoka mwanzo kuwa yule mwanamke hakufai hata kidogo. Akasema bora ulikuja Ebube. Kikweli Ebube mimi nakushukuru sana bwana. Na pia naomba upate kunisamee bwana, maana leo hii umeniokoa sana. Akamwambia ndio hivyo bwana, yaani unanichukuliaga mimi andunje andunje, unanichukuliaga mimi bwege bwege. Lakini mimi na akili sana bwana, usinichukulie poa poa mimi. Sasa naweza amini kwamba mshikaji alichoamua siku ya leo, aliamua kuwa Ebube aweze kufanya, aweze kuachana na hii mambo ya kufanya usafi humu ndani, sijui mambo ya nini ya upishi upishi, aweze kuachana nao bwana. Naye ataendelea kuishi vizuri humu ndani bwana. Na masuala ya usafi basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji atafanyaje? Ataweza kumtafuta mfanyakazi mwingine bwana. Sasa uweze amini kwamba mshikaji mwisho wa siku ni kwamba alikuja kugundua kuwa Ebube ni mtu mzuri kinoma noma bwana, Na ni mtu ambaye anafanyaje, anamsaidia sana bwana. Kwa aliona aweze kuishi naye kwenye hii nyumba bwana. Uweze amini kwamba Ebube siku ya leo hii alifurahi kinoma noma baada ya kugundua kuwa mjomba wake ameweza kubadilika, sasa ana roho nzuri hadi sio poa bwana. Akasema huyu ndio mjomba mwenye nilikuwa namtaka, sio yule mjomba kule kijijini. Mjomba kijijini alikuwa ni mpuzi mpuzi, huyu mjomba wa saizi ana akili kinoma noma bwana. Na mimi ndaishi naye hapa kwenye hii nyumba bwana. Sasa uweze amini kwamba mshikaji pamoja na Ebube waliweza kuishi kwenye hii nyumba kama familia, na huu ndio mwisho wa picha yetu bwana. Asante kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, usisahau kusubscribe, comment na kushare.